Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza alama ya neno subscribe kisha alama ya kengele ili usipitwe na taarifa yoyote pale tutakapoweza kuziweka. Asante sana.
Yes, mambo ni vipi? Mambo ni aje Bongo Tanzania? Napenda kukaribisha tena katika chaneli yako pendwa, mwanafamilia kabisa wa 255 Bongo Tanzania 255. Napenda kukaribisha tena katika chaneli yako na kukusihi tu kama hujaweza kuwa mwanafamilia kabisa wa chaneli yako, ubonyeze maneno mekundu chini ya video yako ili kujihakikishia kuwa mwanafamilia kabisa halisi kabisa wa chaneli yako pendwa na usipitwe na taarifa yoyote pale utakapoweza kuziweka. Na katika siku ya leo naenda kukuletea listi ya wasanii walioweza kufanya vizuri katika mwaka 2021, na tunaweza kukuletea tu kama listi iliyoweza kupangiliwa kuanzia juu kuelekea chini na kuanzia wa kwanza kuanzia mwisho kuelekea wa kwanza. Na katika siku ya leo ni kwamba tunaenda kukuambia tu kwamba wasanii listi imeweza kubadilika kidogo kama ilivyoweza kuzoeleka mwanzo, kama miaka iliyoweza kupita, ni kwamba bwana Harmonize ndiye msanii ambaye aliweza kushika namba 4 kama msanii aliyofanya vizuri katika mwaka 2021, ambapo tunaweza kukumbuka tu kama Harmonize aliweza kuiachia albamu yake ya High School, ambaye High School pia iliweza kufanya vizuri, lakini so kivile kama alivyoweza kuiachia yeye, na alifanya listening party katika siku ya kuamkia mwaka huu, mwaka 2022. Na kusii tu kama hujaweza kuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa, ubonyeze maneno mekundu chini ya video yako ili kujihakikishia kuwa mwanafamilia kabisa wa chaneli yako pendwa. Na msanii namba 3 ambaye iliweza kushikiliwa na Rayvanny, ambaye ni msanii kutoka lebo ya Wasafi, ambaye ni msanii kinda kabisa kutoka lebo ya Wasafi, ambao walikuwa ni watoto kabisa wa Wasafi WCB, ambao walilelewa yeye na Harmonize. Na Harmonize aliamua kujitenga kabisa na kwenda kuanzisha lebo yake inaenda kwa jina la Konde Gang. Na Rayvanny aliweza kufanya mambo yake makubwa, naye akiwa ni kama msanii wa kwanza katika mwaka 2021 kuachia albamu yake ambayo ilikwenda kama The Sound of Africa. Na Sound of Africa ni moja kati ya album ambayo iliweza kufanya vizuri sana na iliweza kufanya vizuri kwa muda mrefu, ambapo hakuna album iliweza kutoka kwa kipindi hicho, na yeye ndiye aliweza kushikilia dimba kwa kipindi kirefu sana, na nyimbo zake ziliweza kusikilizika kwa muda ambao uliweza kuonekana kwamba ni mrefu na uliweza kuonekana ukuwa na faida kwa Rayvanny, ambaye yeye ni kama msanii ambaye yeye ameweza kuonekana akifanya vizuri katika namba 3. Na namba 2 ni msanii mmoja kabisa ambaye yeye ni msanii anajiita King Kiba, ambaye ni CEO kabisa wa Kings, ambayo Kings tunaweza kujua tu kwamba ni moja ya lebo ambayo inafanya vizuri kabisa katika Bongo Tanzania music, tunaweza kusema Bongo Flava, ambayo tunaweza tukasema tu yeye ndiyo CEO ambaye yeye ndiyo kaka mkubwa kabisa wa lebo hiyo ambayo inaenda kwa Kings Music, ambayo tunajua lebo hiyo imecontent wasanii kama wanne, ambayo tunaweza tukasema tu kwamba ni yeye kama CEO akiwa na mdogo wake kabisa Abdu Kiba. Tunajua tu kabisa kuna Kituga. Kituga ni mmoja wa wasanii kabisa wanayefanya vizuri katika Bongo Flava, wanafanya muziki wenye flavor kabisa, muziki wenye mantiki, na Alikiba ndio aliweza kuwalea vizuri katika maadili na misingi iliweza kuwafaa kabisa. Na tukasema tu kwamba Alikiba ndio aliweza kushikilia nafasi ya tatu, nafasi ya pili, ambayo nafasi hiyo ya pili ameweza kushikilia baada ya kuachia albamu yake iliyoweza kwenda kwa jina la Only One King. Na tunaweza tukakumbuka tu Only One King ni moja ya album ambayo iliweza kuandaliwa kabisa kiumakini, kiusahihi, na listening party iliweza kufanyika katika miezi kadhaa iliweza kupita, ambayo iliweza kufanya vizuri na iliweza kujumuisha nyimbo kadhaa ambazo katika on training hadi leo hii inaweza kuzungumza na wewe mwaka 2022 kwamba hadi leo ipo katika soko ambayo inaweza kuuza na inaendelea kumuingizia bwana Ali Kiba pato. Naweza kusema katika digital platform zote ambazo za hapa Bongo na nje ya Bongo au ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania zinaweza zinashughulika katika mambo hayo. Naweza kuambia tu kwamba Harmonize hakuweza kufanya vizuri kwa sababu ya maandalizi yake ya listening party ambayo hakuweza kuyafanya vizuri, lakini Alikiba alifanya listening party ambayo iliweza kufanya vizuri zaidi na iliweza kuonyesha kabisa ukubwa wa album ya Alikiba ambayo ilifanyiwa maandalizi katika muda mrefu zaidi ya mwaka mzima aliweza kuifanyia maandalizi. Na tukasema tu kwamba kabla ya hapo aliweza kuachia nyimbo yake moja ambayo ilikuwa kwa jina la Salute, na video hiyo ni moja ya video ambayo iliweza kushughulika, iliweza kujumuisha kati ya video ambazo ziliweza kufanya vizuri katika muziki wa Afrika. Tunaweza kusema video kali kabisa ambayo iliweza kufanyika na bwana Alikiba, ambaye ni video ambayo iliweza kujumuisha wasanii wawili ambao ni manguli kabisa wa muziki wa hapa Afrika. Alikiba ni msanii ambaye yeye aliweza kujishughulisha kabisa katika mambo yake ya kimaendeleo kuliko mziki zaidi, kwa sababu yeye anasema kwamba yeye hataki shobo na mtu, na anakuambia tu kwamba kama hujaweza kuwa tu mwanafamilia wa channel yako pendwa, ubonyeze maneno mekundu chini ya video yako ili kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa channel yako pendwa na usipitwe na taarifa yoyote pale utakapoweza kuziweka. Na kuambia tu kwamba yule wa kwanza ni yule ambaye unaweza kumfahamu kabisa na unaweza kumuona hapo kwamba ni yule Simba wa Afrika, yule Simba wa muziki wa Tanzania, ni mfalme kabisa wa muziki wa Tanzania ambaye yeye ni anaenda kwa jina la Diamond Platnumz, na yeye ndio aliweza kuiongoza muziki wa nchini Tanzania. Tunaweza tukasema tu kwamba yeye ni msanii ambaye hajaweza kuachia album katika mwaka 2021, lakini kulingana na matukio aliweza kuyafanya, matukio ambayo aliweza kuyafanya ndani ya muziki wa Bongo Tanzania, aliweza kuwafanya wasanii wengine waanze kutafutana na kufanya shughuli zao wakitishika zaidi kuhusu muziki wao. Na tunaweza kuambia tu kwamba bwana Diamond Platnumz aliweza kufanya muziki wake kuonekana kuwa bora zaidi kuliko wasanii wengine wote hapa Tanzania, kwamba aliweza kutambulisha muziki wake nje ya nchi, aliweza kutambulisha ndani ya nchi na pembezoni kabisa mwa nchi, ambapo tunaweza kusema tu Kenya, kama Kenya kabisa, yeye ndio msanii ambaye anaonekana ni maarufu katika nchi bara la Afrika, kwamba yeye ni msanii ambaye anaweza kusimama popote na akaweza akafanya lolote. Nakwambia katika digital platform zote ambazo unazijua wewe na ambazo huzijui, ikiwemo YouTube, Audiomack, yeye ndio na Boomplay, yeye ndio msanii ambaye anaongoza kwa streams na viewers. Nakwambia tu hivyo kwa sababu naweza ukawa unajua kwamba hakuna msanii ambaye anaweza akaongoza kwa streams na viewers kwa wakati mmoja. Nakwambia tu Diamond Platnumz kwa mwaka 2021 aliweza kuvuka kibabe sana, aliweza kuvuka kifua mbele, kwa sababu bwana Diamond Platnumz aliweza kuondoka na tuzo kadhaa ambazo aliweza kupewa katika mashindano kadhaa, aliweza kulinganishwa na wasanii wengine wa Afrika, ambao tunasema kwamba katika tuzo hizo ambayo kuna tuzo inaitwa kwamba msanii bora wa muziki wa Afrika, msanii bora aliwe best artist in Bongo in Africa music, ambaye aliweza kuchukua yeye bwana Diamond Platnumz, na tuzo zingine ambazo aliweza kushirikishwa japokuwa hakuweza kushinda, lakini ziliweza kumtambulisha kwamba yeye ni msanii ambaye anaweza akafanya jambo kubwa na jambo lolote kwa wakati wowote, na kwamba bwana Diamond Platnumz ni msanii ambaye yeye ameweza kulitambulisha taifa kimataifa na kulipeperusha bendera ya Tanzania kisawasawa. Na kusiti kwa moja bonyeza maneno.